There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello. Hiyo ni mtego. Hiyo ni mtego. Hiyo ni mtego. Elvis and Tycoon, nyinyi msawekwa kwa mtego, na vile ninaona you people mnaenda kupotea. You people mnaenda kupotea. I'm telling you people. Yes, you started right. Mulianza vizuri. Mukasema no, hatuwezi fungulia hawa watu. Hatuwezi. Sawa, watu wameenda vile wamefanya, wamefunja from the balcony, wameingia ndani. That has no business to do with you. Lakini mahali mmekosea, young men, ni pale ambapo mmeanza kuingizwa box na nyinyi mmeanza kuonyeshana ile nia ya kuingia kwa box, na hapo sasa ndio mtakuwa mmeishia. Sometimes mimi huwa nikiangalia haya mambo ya Senior Dave yote, huwa ninaona there is a certain spirit, kuna nguvu fulani ambazo zinafanya mambo yanatendeka ndani ya Senior Dave. Yaani unapata jambo tu linafanyika, yani jambo lenye hata mtu angeangalia aone no, this is not right, hii sio kitu ya kufanya, lakini anafanya tu. Mimi hapo ndio nashindwa. Tycoon, kwanza nianze na yeye. Walikuwa na DCI Fred, wakaona vile DCI Fred alisalimia yule mganga na kile ambacho next kili happen. Mnajua yule mganga Mavingumu na Bravo ni kitu moja, and you know that, and you know exactly that Bravo ile nguvu ambayo anatumia is not, si nguvu za kawaida. Anatumia nguvu za kisirikina, nguvu za kisetani, and that is why even imekuwa easy kwake yeye kupita from the balcony na mmemkuta ako ndani. Sasa imetokea wapi tena? Tycoon anampea mkono, unamsalimia. Hapo sasa ndio confusion itaanza kuingilia. You know those people wanakuanga na uchawi. The moment amekusalimia, amefanya the connection kutoka kwako na yeye. Ndio maana yake mmeona wakati wamepewa pesa, Tycoon amekataa. Elvis amechukua kuhesabu. That is also another mistake ambayo amefanya. Manake, hata Biblia inasema pesa ndio chanzo cha maovu yote. Pesa. Sasa Elvis amechukua amehesabu. Pa, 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 pa. Hii pesa ni mingi. Amehesabu. Kadri anavyoendelea kuhesabu, Tycoon anamwambia, na vile hii pesa ni mingi. Ukiona mtu anakuambia na vile hii pesa ni mingi, hiyo ni sign ya tamaa. Amesha tamani hiyo pesa already. I'm telling you these people, hiyo ni kitu yenye iko. Amesha tamani ile pesa. That is why tamaa isamuonyesha tayari, ai, na hii pesa ni mingi, hata nikikaa hapa kwa Senior Dave mwaka siwezi tengeneza pesa kama hii. Akipiga picha nyumbani, vile anaishi na mamake, vile hali ni mbaya, vile hajajenga nyumba. Hey! Hapo sasa ndio shetani anaanza kumzungumzia. You just listen. Sikiliza chenye anakuambia. Inaweza ikawa is just a simple deal and you get away with this money. Huyo ni shetani sasa anaanza kumnongonezea. Na kwa sababu there is a certain connection ambayo imefanyika kati ya Bravo na Tycoon, Tycoon will be the first suspect. Yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuanza kukubaliana na hiyo miswada ya Bravo. Mtaniambia tu. Mtaniambia, you will just tell me. Because by greeting, kwa nini Alikuwa analazimisha awape mikono? Unafaa kujiuliza kwanza that very question. Why alikuwa anataka kweli awape mikono? Ni kwa nini? That one will tell you a lot ya ile plan ambayo Bravo ako nayo. Manake anajua those boys akiwapelekea ile pesa kwa mkono hivi, it is hard for them to believe, na anajua kile anachokitaka hauwezi akakipata kama hajahonga hawa vijana. That is why amechagua the best way is to make friendship with people who are going to help him. Manake ameona saa hii hana link na Senior Dave, hana kile kitu ambacho kinamuunganisha na Senior Dave, na yeye alikuwa anajua fika yuko na Charles na anaenda kutumia Charles ili aweze kumfikia Senior Dave. Lakini wakati ameona mambo imeharibika, mambo imegeuka, Charles ndio huyo amemuhepa, is creating some friends again. Atang'ang'ana mpaka make sure amepata either Tycoon ama Elvis. Manake hata Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, hakiwezi kikakukura na kiko mbali, hakiwezi. So you want to use one of these people or both of them to feed on Senior Dave. But these people wameniangusha, wametuangusha truly speaking. Maana at first they have already done a mistake. That's a very big mistake. Aswa ya kumsalimia, ya kumpa mkono, kuanza kuhesabu pesa. Hey, tamaa ianza kuinuka. Oh, how this money looks a lot. Pesa ni mingi. I can do this and this. Mkuje kurealize mumefumbwa macho. That is not money. They are fake money. Mumeletewa. Mwingie tu kwa box, mumusaidie vile anataka. But I don't think whether this boy can do those things. Sidhani kama watafanya. Na hawangefanya, hawangembetray Senior Dave na waweke hiyo video live. I don't believe that. Naamini Mungu amewaongoza. Out of all these troubles, Mungu atawapigania na waweze kushinda. But to you boys, don't ever, msijaribu kufanya any slight mistake ya kukubaliana na ile kitu ambacho Bravo anataka. The moment mnakubaliana na yeye, that is the time mumeshaanza kuchimba kaburi lenu wenyewe. Manake atawatumia, he will use you as a tissue paper. Kumbuka penye Chambe ametumika sasa, mpaka Charles akasema it was hard for him to come with Chambe, maana Chambe ameshageuzwa, amekuwa a spirit, amegeuzwa, amekuwa msukule. Sasa wao wanamtumia vile wanataka tu, anything they want to do they use Chambe. Yule sasa ni mchawi wao, anafanya kazi kwa ukaribu sana na wao. Amegeuzwa hapo, amekuwa a spirit. The only person ambaye ataweza kumuokoa ni pastor, wakati atafunja funja zile minyororo ya Bravo, anapomaliza mavingumu, that is when Chambe will come. That is when Chambe atarudi kuwa yule Chambe mwenyewe ambaye tulimjua. So my people, hapa sasa mambo inaendelea kuchemuka and we have nothing more to do but to pray for these people, because ukiona Charles amesaliti Bravo, Bravo will not keep quiet. Bravo hawezi akanyamaza, hatajaribu Kwa mbinu zozote zile mpaka aweze ku bring down Senior Dave before waende Zanzibar, maana anajua the moment wakienda Zanzibar kwisha everything. So my people, let's pray for this team na tusiraumu akina Elvis na Tycoon. Mimi sitaki kuwaraumu sana because I know zile vitu ambazo zinafanyika hapa sometimes they just happen. Hata wao they don't know how they happen. They just happen. Maana kama DJ Fred mwenyewe anaweza akajipata amesalimia such a big mchawi, what about the small boys? Wanaweza pia wao wakawa deceived, wakawa wamesahau kwa sababu ya zile mauchawi ambayo those people wanatumia. So kile ambacho kimebakia, my people, is to pray for this team, tuwaweke kwa mikono ya Mungu and we believe Mungu atasaidia, hali itakuwa sawa. So my people, have a good time. Tuendelee kuwaweka kwa maombi, hilo tusisahau. And then please, naomba usubscribe on this YouTube channel, manake I'm here because of you people to make sure that you are informed of what is happening. Mungu awabariki, muwe na siku njema.